Katika kipindi cha Dr. Mwinyi kuna mafanikio mengi ambayo sisi kama wanafunzi na haswa sisi kama wanafunzi wa Aircraft Maintenance Engineering katika chuo hichi tumenufaika. Kwanza, kuboreshwa kwa kozi ya uhandisi, uinjinia uhandisi wa ndege. Kupitia uboreshwaji huo tumepata walimu ambao wana uzoefu, wana leseni, wanatufundisha vizuri, lakini pia kujengwa kwa hanga na pia kuongezeka kwa vifaa. Kama tunavyoona, hanga ni sehemu ya matengenezo ya ndege, tunaona ndege zetu pale na vifaa vipo kwenye sehemu ya vyumba huku. Kwa kupitia kipindi cha Dr. Mwinyi tumeweza kujengewa hii hanga ambao sisi wanafunzi tunanufaika. Kwanza tunaweza kujifunza vitu vingi ambavyo tunavyofundishwa darasani, tunakuja kufanya kivitendo huku, kwa hiyo tunapata uzoefu. Lakini pia kuboreshwa kwa viwanja vya ndege. Hii sekta ya kuboreshwa kwa viwanja vya ndege, tukiangalia sasa hivi Terminal 3 imeshakamilika, lakini pia Terminal 2 ipo mbioni kukamilika. Hii inachochea kwanza fursa ya mashirika tofauti tofauti ya ndege kuja hapa, na kama sasa hivi tunavyojua mashirika mengi yameshatoa oda ya kutaka kuanzisha flight zake hapa kuja Zanzibar. Sisi kama wanafunzi wa Karume Sayansi na Teknolojia, kama wahandisi wa ndege, tunapata faida gani? Kwanza tutaenda kufanya internship, lakini pia inachochea fursa za sisi kupata ajira katika hayo mashirika. Lakini pia kufanyika kwa mkutano mkuu wa kimataifa wa Aviadev 2025 ambao kama tunavyojua aliufungua Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 12 Golden Tulip. Lakini pia mimi nilikuwa ambassador wa Aviadev kuwakilisha KIST na Tanzania kwa ujumla kwenye hiyo event, ambapo hiyo event ya mkutano huo wa Aviadev umeweza kuconnect mashirika makubwa duniani, lakini pia inaenda kuongeza fursa nyingi hapa Tanzania. Kwanza mashirika mengi yatakuja, maana yake sisi kama wanafunzi tutaweza kwenda kupata internship, lakini pia kazi, kwa sababu ndege nyingi zitaanzisha safari zao kuja hapo, maana yake idadi za ndege zitakuwepo nyingi. Lakini mwisho kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa vitu vyote ambavyo ametufanyia, lakini pia nipende pia kuchukua fursa hii kuwaambia wanafunzi wenzangu kwamba tuna kila haja na jitihada ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025.